Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Msanii wa Bongo Flava ambao alianza na moto na anaendelea kufanya vizuri by the way. Mambo vipi Mavokali?
Kama kawaida bro, vipi?
Fresh unyama?
Nyama sana baba.
Unapendaga vitu vya kuwaka sana, mimi nakuonaga always.
Lazima uzingatie. Unajua unapokuwa msanii kuna vitu lazima uzingatie, unajua eh? Kulook attractive kwa sababu msanii unapotokea sehemu lazima useme wow, unajua. Kwa hivyo vitu navizingatia sana. Yeah.
Okay. Hongera sana kwa sababu licha kwamba umetoa tracks zingine lakini bado Mapopo ni moja ya ngoma ambayo naona inasumbua sana. Mpaka leo bado naona challenge zinafanyika huko kimataifa na nini. Hii ina kuinspire kiasi gani?
Hii inani-inspire zaidi kuzidi kufanya kazi vizuri na pia inani-inspire zaidi kuzidi kuipambania ile ngoma kwa sababu ni ngoma kubwa, ina vitu vingi. Although palikuwa kuna vitu vinaendelea katika distribution company yangu iliyokuwepo ambayo ilitakiwa ngoma yangu ingefanya kuwa zaidi ya vile nilivyokuwa nataka. Lakini namshukuru Mungu pia inazidi kufanya vizuri na pia kuna vitu vingi vinakuja kutokana na ile ngoma.
Okay, vipi ile ngoma yetu ilikuwa kubwa sana na ilienda kimataifa sana sana sana. Kuna namna, kuna mshiko mwingi ambao tuliupata kupitia ile ngoma au ndo kuna udwanzi uliendelea kama hivyo unavyosema kuhusiana na mambo ya makampani na nini?
Mshiko tumepata vizuri na mashabiki pia naweza kusema wameona kwa sababu wamenisupport. Tumeweza kupata mshiko, tumeweza kuendelea na career ya kufanya muziki, tumeweza kufanya ngoma zenye video budget kubwa. Kwa hiyo kusema yote ni kwa sababu ya kufanya hivyo.
Okay. Management uliokuwa nayo kipindi umeanza ndo management ambayo mpaka sasa hivi uko nayo?
Yes, ndio hiyo hiyo. Ndio.
Kama management ni ile ile, nadhani uko karibu sana na Wasafi. Why hatujaona labda mzigo fulani hivi na Diamond na nani na nani? Kwa sababu goma lako lilikuwa kubwa sana na ukapata jina, akina Rayvanny na wengine wapo. Kama management yako ndiyo ile, tunajua Usafini ni kwa mashemeji. Kwa nini hatujaona mzigo mzito labda kutoka?
Mzigo mzito unakuja naweza nikasema, lakini pia mzigo mzito unaozungumzia maybe ya kufanya kazi na wasanii maybe wa record label ya Wasafi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na wish ya kila msanii kufanya kazi. Naweza nikasema muda tutakapofika kufanya collab watu wataiona itatoka, lakini hivyo.
Kuna namna watu hawakuoni kama ulivyoanza hapo mwanzoni. Ni kama kuna speed fulani hivi imepungua, kuna kitu labda wanahisi kimepungua toka kwako. Nini, tunaandaa mawe mengine makubwa zaidi ya Mapopo au vipi?
Naweza nikasema ni strategy. Unajua siku zote ukiwa msanii lazima ujue unafanyaje ama unalenga wapi, unajua kwa wakati gani. So kuliko kuachia ngoma ikaja maybe kupotea, lazima uwe na mipango nayo. Kwa sababu pia nilikuwa natayarisha EP yangu, namshukuru Mungu imekamilika tayari. So kutokana na sio kama maybe ukimya kama mashabiki maybe wanazoea msanii anatoa kila baada ya ngoma maybe mwezi anakaa and then mwezi mwingine. So watu waona hiyo kwa sababu nilikuwa najitayarisha kuandaa EP yangu, namshukuru Mungu. Although imekamilika sasa hivi asilimia kama 85 kwa kabisa baadhi ya collab. So mbona tumetoa ngoma Fara imefanya vizuri na hapa soon naachia ngoma yangu nyingine ni collab pia. Baada hapo vitu vingine vinaendelea, kuna EP nini. Ya naweza nikasema ni mikakati tu, msanii lazima uwe na mikakati kuliko kuachia kitu ukamfurahisha mtu fulani au mashabiki bila kukiwekea ukakati. Sasa hivi muziki umekuwa biashara bro. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya lazima ukiwekee mikakati mizuri ya biashara ili kikitoka kiweze kuwa kikubwa.
Kwa Masava imeenda kimataifa. Tumeona Diamond anadai kwamba kuna remix itakuja na msanii mkubwa sana au wasanii wakubwa wa kimataifa huko. Mapopo ni ngoma ambayo pia ilifanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri mpaka kesho. Hakuna msanii yeyote wa kimataifa ambaye labda Mavokali amekucheck au wewe umemcheck labda we can do it remix na ikafanya noma zaidi.
Yupo kusema kweli. Kama mara ya kwanza niliongea hichi kitu kwamba nilikuwa kwenye distribution company kidogo, palikuwa kuna mvutano hii ngoma kwa sababu ya kutoa remix. Mara remix nimefanya na msanii mkubwa Rayvanny, imefanya vizuri. So baada ya kufanya Rayvanny, palikuwa kuna wasanii wengine wakubwa natakiwa wafanye, lakini kidogo sasa palitokea changamoto kwenye distribution company yangu ambapo sasa kwenye remix pakawa kuna utaratibu tofauti wa kutoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumeweza kuyamaliza na nimeweza kuhama, nipo distribution company nyingine. Vitu vingi vinakuja kusema kweli, wasubirie waone, kwa sababu hata kitu pia kilinifanya pia niwe slow, na pia kama ulivyoniuliza kutokana na hivi vitu nishaviongea. So natumaini kila kitu kiko sawa na watu wataona vitu vingi sana.
Okay.
Yep.
Sifa moja ya Jay Melody ambayo unayo wewe kwa ajili yake ni sifa gani?
Sifa?
Sifa ambayo unaiona kwa Jay Melody katika upande wa muziki, unaona ni sifa gani ambayo haswa Jay Melody anatakiwa kusifiwa?
Anajua nini ambacho anachokifanya, yani he is so humble, hivyo naweza kusema. Yeah.
Kuna msanii gani amewahi kukuvimbia hapa nchini?
Hapana, kusema kweli. Haya, hakuna. Wote ni marafiki zangu. Hajawahi mtu kunivimbia, yes.
Ni msanii gani ambao unaumiza kichwa kupata collab naye hapa Bongo?
Collab naweza nikasema labda kupata kuumiza kichwa kupata nao collab, naweza nikasema labda Diamond lazima uumize kichwa kupata naye collab, kwa sababu sasa collab yake inakuwa tena hiyo ni kubwa. Na wengine wote naweza nikasema A list, kwa sababu kupata collab, nakumbuka hata nimefanya collab na brother Juma Jux ilikuwa ni vigumu sana kumpata. Naweza nikasema A list wote ni wagumu sana kuwapata kwenye collab. Yep.
Ngoma kali ambayo sasa hivi unaamini inafanya vizuri sana kimataifa kutoka hapa Tanzania ni ngoma gani?
Sasa hivi ngoma inafanya vizuri kimataifa. Ngoma nyingi zinafanya vizuri. Yaani kimataifa maana yake nje ya nchi. Koma Sava inafanya vizuri.
Ya Diamond.
Koma Sava Diamond inafanya vizuri. Goma langu Mapopo bado linafanya vizuri. Yeye magoma mengi tunafanya, kuna Matata Mario inafanya vizuri. Yeah, ngoma nyingi sana.
Okay, Rayvanny ana kitu gani special ambacho uliona hadi ukampa remix ya Mapopo?
Rayvanny ni msanii mkubwa sana. Yaani mkubwa nyumbani hapa na nje pia, ni mkubwa sana Rayvanny. Yep.
Rayvanny?
Rayvanny ni msanii mkubwa sana nyumbani na nje. Kwa hiyo hicho kitu kimenivutia zaidi kufanya naye kwa sababu Rayvanny ni mkubwa na tumeona mziki ambao umepeleka pia naye ana mchango wake katika game la mziki kufikisha mbali kutoka katika kimataifa. Yeah.
Uko chini ya record label?
Hapana.
Au upo kwenye record label ila tu na management?
Yes, na management.
If ikitokea Wasafi, Kings, Konde Gang au Next Level wakahitaji kupata saini yako kwa pamoja, wapi unaona sehemu sahihi ambayo unaweza kuweka sign?
Popote pale mimi nafanya kazi kwa sababu najiamini na uwezo mkubwa sana na baraka za mashabiki wenyewe ambazo wananipa kila siku kwa kuendelea kunisupport. Na uwezo kukaa katika lebo yote na nikafanya vizuri. Yeah.
Kuna msanii gani amewahi kukuvimbia hapa nchini?
Hapana, kusema kweli. Haya, hakuna. Wote ni marafiki zangu. Hajawahi mtu kunivimbia, yes.
Ni msanii gani ambao unaumiza kichwa kupata collab naye hapa Bongo?
Collab naweza nikasema labda kupata kuumiza kichwa kupata nao collab, naweza nikasema labda Diamond lazima uumize kichwa kupata naye collab, kwa sababu sasa collab yake inakuwa tena hiyo ni kubwa. Na wengine wote naweza nikasema A list, kwa sababu kupata collab, nakumbuka hata nimefanya collab na brother Juma Jux ilikuwa ni vigumu sana kumpata. Naweza nikasema A list wote ni wagumu sana kuwapata kwenye collab. Yep.
Ngoma kali ambayo sasa hivi unaamini inafanya vizuri sana kimataifa kutoka hapa Tanzania ni ngoma gani?
Sasa hivi ngoma inafanya vizuri kimataifa. Ngoma nyingi zinafanya vizuri. Yaani kimataifa maana yake nje ya nchi. Koma Sava inafanya vizuri.
Ya Diamond.
Koma Sava Diamond inafanya vizuri. Goma langu Mapopo bado linafanya vizuri. Yeye magoma mengi tunafanya, kuna Matata Mario inafanya vizuri. Yeah, ngoma nyingi sana.
Okay, Rayvanny ana kitu gani special ambacho uliona hadi ukampa remix ya Mapopo?
Rayvanny ni msanii mkubwa sana. Yaani mkubwa nyumbani hapa na nje pia, ni mkubwa sana Rayvanny. Yep.
Rayvanny?
Rayvanny ni msanii mkubwa sana nyumbani na nje. Kwa hiyo hicho kitu kimenivutia zaidi kufanya naye kwa sababu Rayvanny ni mkubwa na tumeona mziki ambao umepeleka pia naye ana mchango wake katika game la mziki kufikisha mbali kutoka katika kimataifa. Yeah.
Uko chini ya record label?
Hapana.
Au upo kwenye record label ila tu na management?
Yes, na management.
If ikitokea Wasafi, Kings, Konde Gang au Next Level wakahitaji kupata saini yako kwa pamoja, wapi unaona sehemu sahihi ambayo unaweza kuweka sign?
Popote pale mimi nafanya kazi kwa sababu najiamini na uwezo mkubwa sana na baraka za mashabiki wenyewe ambazo wananipa kila siku kwa kuendelea kunisupport. Na uwezo kukaa katika lebo yote na nikafanya vizuri.
Ongea na Watanzania wanakusikiliza.
Bwana, mimi naomba mnisupport, Mavokali mzidi kusupport muziki mzuri. Tupo leo usiku wa Jay Melody, leo ni siku yake bwana. Tukuja kuenjoy muziki mzuri bwana. Kama uko mbali usikose karibu nini. Bwana, mimi nawapenda sana.
Asante sana.